Hospitali ya kujifungua ya Pumwani, hospitali ambayo hushuhudia kuzaliwa kwa takriban watoto 60 kila siku, na usiku wa jana haukuwa tofauti. Saa 6 kamili,
Mtoto kijana wa 3.2. Tuko vizuri, wako ndani ya ward na mama.
Teresia Atanasi akajifungua mtoto wa kiume.
Hi, Teresina. Hi. Congratulations.
Mtoto ambaye anaweza kuwa yeye ndiye aliyetimiza idadi ya watu duniani kuwa bilioni 7, sawa na mwingine aliyezaliwa nchini India, ambapo sasa utata unazunguka ni nani hasa alihitimisha idadi kamili ya watu bilioni 7. Kulingana na ubashiri wa Umoja wa Kimataifa, idadi ya watu imeongezeka kutoka bilioni 1 mnamo mwaka 1804 hadi bilioni 7 sasa, tukijumuisha mtoto huyu.
Okay, I was happy though nili go through a lot of pain. Hata nilikuwa na expect cesarean, but I thank God nili get the baby normally.
Ni mtoto wa kwanza ambaye Atanasi aliye na umri wa miaka 25 amejifungua. Kazi yake ikiwa ni kuuza bidhaa za kampuni moja, kazi ambayo inampa mapato ya kadri tu. Kuzaa mara nyingi husemekana kwamba si kazi, hiyo ni leseni tu ya kuweza kuitwa baba au mama, lakini kibarua chenyewe ni kuweza kuwalea watoto wenyewe ili wawe watu wazima, wapate nafasi za kazi na wawe watu wa kutajika katika jamii. Na ni mojawapo ya swala ambalo linazidi kumchachawiza mama huyu mchanga.
Ndio naweza manage kumsomesha, lakini niko afraid of maybe nini job in future, sababu saizi unaona hata employment vile iko. Hakuna employment enough, watu wanasoma, watu wana manage, wanaenda universities hata abroad kusoma, but mtu anarudi ana end up kukuwa nobody.
Nchini Kenya, takriban watu 750,000 hujitosa katika ulingo wa kusaka kibarua kila mwaka, na ni takriban Wakenya milioni 14 ambao wana nafasi za kazi. Je, kuongezeka kwa idadi ya watu ni bora kwa Wakenya?
Watoto wakiwa wengi ambao wamezaliwa kwa muda mfupi mfupi, hata mahitaji yao sasa inataka mambo ya haraka haraka, kwa sababu school fees na mambo mengine, chakula inatakiwa itakuwa ni shida kidogo kama.
Hata hivyo, kwa upande mwingine, idadi ya sasa ya watu ni ya manufaa kwa nchi, sawa na kauli mbiu ya leo ambayo inasema kwamba kuongezeka kwa idadi ya watu ni manufaa duniani. Hii ni kwa sababu Wakenya wana uwezo wa kutoa huduma mbalimbali zinazohitajika, kinyume na nchi ambazo idadi kubwa ya wananchi wake ni wakongwe. Franklin Macharia, Citizen Nipashe.
And normally, when we come here, we normally come here on. No, it's not rolling. It's not.